Hemani tupo, nipo hapa na drive kidogo kidogo, tupo tu tunakata mitaa tu hapa California, kimji fulani kidogo. Tupo tuna drive drive, tunashangaa shangaa. Na uzuri wa Marekani, kuna muda fulani unatamani tu uendeleshe gari, ukate mitaa kwa sababu ilivyotengenezwa ilivyo, unapenda kudrive, yani inakufanya wewe unapenda kudrive na kuendesha, yani ni nchi fulani ambao unajisikia raha kudrive. Mimi sijawahi kusikia, mimi zamani kwa wife mke wangu ananiambia bwana, nilipokuwa Marekani nilikuwa napenda kudrive. Nilikuwa sielewi, naona kudrive, kwa nini mtu anapenda kudrive, lakini nchi ilivyojengwa na nini, assume hapa ni mji tunaoishi, tumeamua tuje kuishi mji mdogo, lakini still unapenda tu kudrive ulivyo mji ulivyojengwa. Unakuwa unapenda tu kuendesha, kwenda huku kwenda huku, umeona. Japokuwa challenge za kuendesha kama nilivyosema ni kuna sheria nyingi sana sana. Kuna muda mwingine ni very complicated. Kama huwezi kuendesha kwa umakini, huwezi kuendesha Marekani. Kwa hiyo tupo tunaendesha endesha, hatuna specific place tunayoenda. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka store labda hapo kununua vitu kidogo kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. And I think we need a fish. Right? Yeah, we need a fish maybe. Maybe not. Kwa hiyo pia changamoto sasa, unapenda kuendesha ukiwa Marekani, changamoto unabidi utajaza sana mafuta. Utajaza sana mafuta na utaweza kuwa unajaza kila baada ya siku 3 4 unajaza tena mafuta. Hiyo ndio changamoto kubwa ya kuendesha huku Marekani. Umeona? Hey, hii miji naona sana wanakaa wa Mexico, imekaa imedorora dorora. Wa Mexico bwana akikaa sehemu, utajua tu kama hapa wakaa wa Mexico wengi. Yaani huu mtaa unaonekana wa Mexico wamejaa sana. Mji fulani mdogo mdogo. Nataka niwatengenezee kama sio kesho video niwaonyeshe, tuende sehemu niwaonyeshe wanavyopanga huku, watu wakifika wanapangaje. Nataka niwatengenezee hiyo video kesho, maana kesho nahisi nitakuwa free. Alafu pia nilikuwa na kesho naweza nikawa live na dada yetu official dating assistant. Kwa hiyo tunaweza nikawa live, nikaenda tena live, nenda live na dada yangu Witness. Ilikuwa interview nzuri sana, libamba. Ilikuwa story nzuri, ilikuwa watu wamependa. Nashukuru sana waliokuja kusupport. Nashukuru sana waliokuja kusupport katika ile interview. Umeona, nashukuru sana. Sasa hivi kuna hali ya hewa fulani, sasa hivi jioni kuna hali ya hewa fulani ya mvua kama inanyesha nyesha, sio mvua kubwa lakini kama hali ya hewa fulani ya ukungu nini. Kwa hiyo sometime kama unategemea state gani unakuja kukaa kama unataka kuja kukaa Marekani. Kwa hiyo kuna state zingine unabidi uvumilie hali ya hewa. Kama uipende hali ya mvua, lakini mimi naipenda. Mimi naona raha tu hali ya mvua. Mimi mwenzako najionea raha. Lakini kama mtu haupende hali ya hewa unabidi uende state ambazo zina joto au ambazo hazinyeshi mara kwa mara. Unaona, lakini mimi hali ya hewa mimi kwangu hainisumbui, naona raha. Umeona, nifanya nipo comfortable. Umeona? Nifanya nipo comfortable. Kwa hiyo leo nilikuwa nipo live na dada yenu Witness. Kama mtu hajaiona interview yangu ya story yangu aende pale akaangalie, lakini pia nitatengeneza mwenyewe video nielezee mi mwenyewe, sababu video tulofanya leo ni nzuri na story nzuri kali sana, lakini kitu changamoto ilikuwa ni network yangu kidogo ilikuwa nasumbua sumbua. I'm sorry for that. Network yangu ilikuwa nasumbua sumbua, lakini nimejitahidi kuweka sawa network na tumejitahidi kufanya interview ilikuwa nzuri sana. Kama hujaisikiliza au kama hujaangalia, nenda kaangalie. Lakini pia nitajaribu na mimi kutengeneza video yangu kuelezea, lakini pia kesho naweza nikafanya nikaenda live na dada yangu official dating assistant. Kwa hiyo hiyo ndo Marekani ndugu yangu. Na Marekani bwana, kitu kingine ninachotaka niwaambie, Marekani ni nchi ya sheria sana. Marekani ni nchi ya sheria. Sometime unaweza ukaja huku ukawa na ndoto kubwa, lakini kama haupo makini inawezekana pia ndoto zako zikafia njiani, kwa sababu unaweza kufanya kosa moja likakukosti. Kama sio kukosti ya mfuko wako, pocket yako au account yako, ukalipia fee fulani au nini.
Ama itakukosti utaenda ndani, kwa sababu huku makosa yanachukuliwa very serious. Kwa hiyo kama ndugu yangu unataka uje kukaa Marekani, ujue kabisa nchi unaokuja kukaa ni nchi ya sheria, nchi ambayo very strict, very serious. Umeona? Kwa sababu sisi Tanzania, kwa sababu kama mtu unaishi Tanzania, unaishi nchi ambazo nyinyi yani tuna sheria, sisi sio kitu cha namba moja ambacho watu wanafuata, watu wanaishi wanavyojitaka tu, sheria hawafuati serious. Ndugu yangu, huku unaweza ukafeli. Huku sheria ni kitu moja very serious. One mistake, umeona, one mistake inaweza kukucost maisha yako. Baada ya kuja huku kutafuta na kuweka maisha yakawa mazuri, ukashangaa unakuja tena huku unapata ukaharibu nini yako, status yako au maisha yako. Kwa hiyo kama unakuja kuishi huku Marekani, ulijua hilo. Unakuja nchi ambayo ina rules sana sana sana, ina sheria sana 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 sana, kuanzia kuendesha. Mimi mpaka leo naendelea kupractice na kibali cha kuendelea kupractice, lakini bado sijajisikia amani kwenda kuchukua leseni yangu kwa sababu naogopa. I say sheria zake kwanza naona do, sheria zake bwana zinatisha. Wewe uone tu hivi mtu ana drive ukahisi rahisi, lakini we kuendesha huko ni kitu serious sana. Kuendesha ni kitu serious sana. Umeona? Kuendesha ni kitu serious sana. Na sasa pedestrian wanaheshimiwa sana. Usimuona kama hapo hawa dada wanavuka. Sometimes inaweza ikawa green pale kwenye mataa, lakini unatakiwa usiende kwa yani kuna sheria nyingi, na sometimes mtu anakuta anavuka sehemu ambayo hastahili, lakini wewe unatakiwa uwe makini muda wote kwamba yani ukisababisha ajali ya sasa kumgonga raia, ndugu yangu, ase utajuta, utajuta, utajuta kuzaliwa. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina sheria sana, sheria sana. Lakini na sheria zake ndo zinafanya watu wawe kidogo, zinawapa maisha ile safety kwa watu, inawapa wanasema ni nini safety kwa Kiswahili? Kwa hiyo inawapa safety kuishi mara nyingi. Kwa hiyo utaona na miji hii midogo, kitu kingine nachotaka niwaambie, miji hii midogo ndio miji mizuri ya kuanzia maisha ndugu yangu. Usikimbilie miji mikubwa kama ndo umeanza kufika hapa kama immigrant. Ni randomly tu video ambayo nimeamua nitengeneze tuongee. Kwa hiyo kama umeanza maisha Marekani mara kwa kwanza, jaribu kuuliza miji gani midogo mizuri ya kuanzia maisha, state yoyote ile ulikuwepo. Lakini pia kitu nilichokuwa naambia, jaribu kutafuta kuishi miji midogo. Usitafute sifa kwenda kuishi miji mikubwa na majengo makubwa, itakukosti mwisho wa siku. Wewe hujaja hapa ku show off, upo kwenye miji mikubwa, umekuja hapa kutengeneza maisha. Kwa hiyo kuwa makini, anza mtaratibu. Kama sisi unaona tunaishi miji ambao ni midogo na nini ya kawaida, na miji midogo mizuri tu, miji midogo mizuri. Wewe angalia watu wengi wanaishi miji midogo, ni miji mizuri tu, imependeza. Sema tu ile purukushani, kama mtu anapenda purukushani, kwa mfano kama watu wanavyoishi Kariakoo vile, kama unapenda kuishi purukushani, sawa, unaweza ukatafuta sehemu ya kuishi purukushani, umeona. Lakini miji midogo pia ni mizuri tu, haina shida yoyote kuishi, una enjoy tu maisha as long as unafanya kazi, una save zako, ndio kitu kikubwa, ndio kitu kikubwa hicho, ndio kitu kikubwa, umeona, ndio kitu kikubwa. Kwa tuna drive tu kama nilivyokuambia, na kitu hicho ndio kinacho cost watu kwenye mafuta. Kuna muda mwingine unakuwa bored nyumbani, una nini, unaamua tu drive, kama unaenda store au unaenda wapi, una drive. Kwa hiyo ndio enjoyment, sometimes inakuwa watu wengi wanapenda kuifanya. Mtu anaweza akawa ana drive for no reason tu, akawa aka drive akaenda tu akanunua store kitu kidogo afu arudi zake nyumbani. Kwa hiyo unakuwa una drive, una enjoy kuona mitaa, una enjoy kwa nini, sometimes ndo Marekani hiyo. Unaona? Alafu kama sasa hivi ni saa 2, umeona huo, na hapo kuna ukungu wa mvua. Ukungu wa mvua na nini na wingu, lakini bado utaona saa 2 ni kama saa 12 ya Bongo, saa 2 ya huku. Hii ni saa 2 na dakika 12 sasa hivi. Umeona? It's 8:12 right now, but utaona ukungu lakini bado still utaona kuna mwangaza. Yaani saa 2 lakini bado kuna mwangaza. Huku ndo kulivyo. Sijui ni kwa sababu ni north ya dunia, sijui ni nini, lakini huku saa 12 mwangaza bado upo. Kama sasa hivi ikifika saa 12 na nusu hivi ndo kidogo kunaanza kuwa na giza sasa. Umeona? Kwa hiyo ukija huku, mimi mara yangu ya kwanza, wow.
That's so nice, so beautiful. Mara yangu ya kwanza nafika Marekani, mimi najua ikifika saa 12 kutakuwa kuna giza tayari, umeona eh? Nikajua sasa ifika saa 12 itakuwa tayari giza nini. Nashangaa saa 12 napita jua yani jua sio linawaka linaunguza, lakini jua lipo very bright. Tafikiri ni saa 10. Umeona, tafikiri saa 10, saa 9. Aliunguzi, maana sio jua kali la kuunguza, lakini unaona kabisa bado jua lipo. Saa 1 usiku bado jua lipo na kuangalia. Saa 2 bado jua lipo. Tena ukiishi mji ambayo haina mvua kama hivi mawingu, ndo kabisa unaliona jua linawaka saa 2 kamili. Umeona, angalau mimi nipo mji fulani hivi una mawingu mawingu, na hapo bado pia utaona mwangaza wa nini wa siku bado hujaisha. Umeona? Kwa hiyo mida saa 2:30 sometime inaenda mpaka saa 3 kamili ndo giza unaliona sasa limetanda. Umeona, hapo ndo usiku. Kwa hiyo ndo Marekani hiyo ilivyo. Na state nyingi zipo hivyo. State nyingi zipo hivyo. Umeona? Na uzuri wa Marekani ni kubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua uishi state ya aina gani. Kama nilivyowaambia, Marekani ukubwa wake, Tanzania yetu hii inaingia mara 10 ndani ya Marekani. Umeona? Inaingia mara 10. Kwa hiyo ni nchi fulani kubwa sana. Kwa hiyo mwenyewe ukija hapa option kubwa kutaka unapotaka kuishi, yani ukitaka kutafuta unapotaka kukaa, ndio uzuri wa Marekani. Umeona? Umeona? Hiyo ndio uzuri wa Marekani. Wow. Oh. Wow. So nice. Waambia watu huku, ukiona watu wanatembea sometime huku kutembea sio kama hawana magari. Huku watu ukiona wanatembea maana yake wanafanya mazoezi. Almost kila mtu ana gari yake anaendesha na nini. Lakini ukimwona mtu anatembea mara nyingi ujue watu wanafanya mazoezi wapunguze miili, kwa sababu Wamarekani wanakula sana, isema rafiki yangu. Wanakula sana. Friji lao halizimwi. Friji la Marekani halizimwi. Muda wote linawaka na muda wote lina vitu. Umeona? Kwa hiyo sometimes ile kula sana ina effect. Sometimes wengi wanakuwa na kama hawafanyi mazoezi na nini wanakuwa na miili fulani mikubwa. Kwa hiyo wanabidi sometimes wafanye mazoezi. Kwa hiyo unakuta na yeye maisha yake labda anaendesha tu gari kazini, kazini anakaa, anarudi nyumbani, nyumbani analala, anakula, all the time anakula. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto. Kwa hiyo inabidi sasa afanye mazoezi. See? This is so beautiful, man.
The school.
This is cool. Oh, wow.
This is the soccer field.
Oh. Naonyesha kiwanja cha mpira hapa ambacho kipo na shuleni. Umeona? Wamarekani mchezo wanaopenda ni ile what the sport you love the most? That like a batting something?
Boring ass baseball.
Aha, baseball. Yeah, wanapenda sana baseball. Yaani Wamarekani huku, ndugu yangu, mimi katika kama una ndoto ya kuja huku na wewe kama ni mpenzi wa mpira, kuangalia mpira, kuna vitu unatakiwa sasa ujifunze, uanze ku give up kama ukiwa na ndoto huku. Maisha fulani ya Tanzania kama maisha ya kukaa maskani, ya kupiga story, ya kwenda sijui kwa ndugu, ya kwenda kwa rafiki, sijui nini, mnapiga story tu ghetto siku nzima. Haya ni maisha unaweza ukaja uka give up ukija huku, ndugu yangu. Unaweza uka nini? Uka give up. Sababu ukija huku unatakiwa uwe serious saa zote upo kazini. Umeona, saa zote upo kazini au yani pilika haziishi. Kama mtu wa kuangalia mpira kama vile mimi unakuta una give up kuangalia mpira, umeona? Una give up kuangalia mpira kwa sababu mpira Marekani na Uingereza ni time zone tofauti, zinatofautiana kwa kiasi kikubwa. Sisi wa Tanzania na Uingereza kidogo time zone zinafanana, tumekoseana masaa mawili, lakini huku kama mtu mpenzi wa mpira ndugu yangu, na unataka uangalie Manchester yako United, Manchester City, sijui Chelsea, sijui nini, ukija huku mpira unachezwa asubuhi na wewe asubuhi unatakiwa uende kazini. Mpira unachezwa mchana saa 7. Umeona, kwa masaa ya Marekani saa 7 mchana au saa 6 mchana, alafu wewe upo bado kazini kwenye shift na nini. Kwa hiyo sometime hiyo unabidi u give up, sababu si unataka cha uvunguni bwana, anakuambia na wewe ukitaka cha uvunguni, ukitaka mazuri lazima upambane. Kwa hiyo kama unataka kupambana, u give up vitu vingi, na hicho kikubwa ambacho mimi give up. Mara nyingi mimi nakuja kuangalia mechi yangu, labda timu yangu ikishacheza, labda baadaye nakuja naangalia result, naangalia walichezaje. Umeona, lakini pia kama umelipia TV Unaweza ukarekodi kipindi chako afu baadaye ukaja kukiangalia baadaye. Wow, this is so nice.
These are all the new houses.
Wow. This is so nice, man. This is so beautiful. Kwa hiyo bwana ndugu yangu, nimekuonyesha hizi ni nyumba mpya zimejengwa, lakini inabidi nije kutafuta siku ambayo asubuhi mchana nije kuelezea hizi nyumba zina gharama kiasi gani, nitakuja kufuatilia. Na hizi nyumba ubaya au uzuri, nyumba bwana zikiwa mpya kama hivi au nini, zipo katika maeneo mazuri au usalama mzuri kama hivi, sometime inakuwaga shida. Inakuwaga shida. Subiri nije nielezee hii video vizuri, lakini kwa video hii subiri kwanza niishi hapa. Asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa kudrive na mimi, na karibuni katika channel yangu. Please subscribe, share and comment. I love you guys.